Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, tayari tuko vyema kabisa asubuhi hii, na sasa ni wasaa wa mada. Kwa hivi sasa unajua wanawake wengi sasa hivi wamekuwa na mwamko wa kujishughulisha na hasa ni shughuli za ujasiriamali. Wengi wamekuwa wakijiingiza katika taasisi mbalimbali za mikopo na kufanya shughuli zao za kuuza vitenge, kufungua saluni, kusafiri hapa na pale kwa ajili ya kuleta bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kujiingizia kipato. Hili limekuwa jambo jema sana. Basi leo tuna wakina mama wenyewe wakitoka taasisi ya Kiislamu watakuwa na warsha ya ujasiriamali itawakutanisha wanawake mbalimbali katika mkoa wa Dar es Salaam. Lengo na madhumuni ni kutoa elimu, kuwaamsha wale ambao wamelala na kuwafunda. Najua tena wanawake tena wanapokutana, kuwafunda ili waweze kuwa na namna ya kuweza kujiingizia kipato. Na kwenye familia basi tunasema ni jambo zuri, kwa sababu familia zinaposhirikiana katika kujiingizia kipato, basi maisha yanakuwa vema na yanaenda vizuri. Katika kulizungumzia basi hili kwamba warsha yenyewe itakuwaje na kwa nini ifanyike wakati huu, ninaye Hajati Amina Plummer, yeye ni akijulikana maarufu kama AminaDesign. Karibu sana.
Asante sana kaka.
Huyu ndo mwenyekiti mwenyewe wa warsha hiyo. Kwema, habari za asubuhi.
Kwema, asante sana. Salama, nashukuru.
Asante sana. Hali kadhalika naye Ukhti Sakina Mshana, yeye ni mratibu wa vipindi Sauti ya Qur'ani na ni mjumbe wa BAKWATA na mmoja wa wajumbe ambao wanashiriki katika kuandaa warsha hii. Karibu sana.
Asante.
Habari za asubuhi.
Nzuri, alhamdulillah.
Pamekucha jamani.
Pamekucha salama.
Wanawake oye.
Oye.
Mambo hayo, kauli zile za haya. Warsha yenyewe hii ya wanawake wa Kiislamu ya ujasiriamali, kwa nini imekuja wakati huu? Nini hasa mmefanya utafiti gani mkaamua kuja na maudhui haya, ama mkaamua kuja na hali hii ya kuhakikisha wanawake wa Kiislamu na wenyewe wanajiingiza kwenye ujasiriamali? Nini ambacho mlibaini?
Unajua kaka, katika hali ya kutengeneza kipato, ukiwa peke yako kama mjasiriamali unaweza ukafika mahali, lakini mnapokuwa pamoja mnafika mbali zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo katika awamu hii ya tano, Mheshimiwa kila siku Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli anasema kwamba Tanzania ya viwanda, Tanzania ya viwanda.
Ndio.
Sasa tumeona kwamba huu ndo wakati ambao hasa mwafaka wa wanawake wa Kiislamu kuweza kuamka kutoka kwenye sehemu moja ambayo tumekaa labda ujasiriamali mdogo mdogo, au kama mtu anafanya peke yake peke yake, basi tuungane pamoja ili tuweze kufika mbali zaidi.
Muungane pamoja ili muweze kufika mbali zaidi. Sasa Ukhti, katika warsha hii ambayo mnakutana siku ya Jumamosi tarehe 25, kuna nini hasa ambacho mnaenda kuzungumza?
Jumamosi. Katika warsha hii mengi mazuri yatakuwa pale.
Sawa?
Kama unaona sisi kwa mfano sisi wanawake kwa ujumla, hasa wanawake wa Kiislamu, tunaruhusiwa kufanya biashara. Tunaruhusiwa kufanya mambo mbalimbali ya kujikwamua kiuchumi, hasa tupate kipato. Kwa hiyo hatuwezi kufanya hili jambo bila kuwa na elimu, bila na uelewa.
Ya ujasiriamali.
Ehe. Na ndio maana utaona watu wengi hasa wanawake wengi wanafanya biashara lakini hawafiki mbali. Kwa sababu wanakuwa hawana uelewa. Kama hawa wapika vitumbua basi atapika vitumbua vyake, lakini hajui hivi vitumbua nikaviuzie wapi. Ile elimu ya kujua nikauze sehemu gani, nikatafute masoko, lakini niwatafute watu gani ambao watakaonisaidia niweze kufika mbali, hawana. Sasa hiyo siku ya Jumamosi kuna wataalam pale, watafundisha, wataelekeza namna mbalimbali ya kuweza kujipatia hichi kipato, lakini namna mbalimbali ya kupanua mawazo ya kuweza kufika mbali, kwa sababu pia tutakuwa na watu ambao walianzia chini.
Ndio. Kipato.
Maanake kuna wengi wameanzia chini kwa ule udogo wao, sasa wanakata ile tamaa kwamba mimi sitaweza kufika mbali. Kumbe hata sisi wanawake tunaweza, tena hata tusipowezeshwa.
Wanawake mnaweza. Umesema vizuri sana. Unafikiri sisi wanaume tuna mfumo dume wa kuwakandamiza nyie msifanye shughuli zenu?
Hiyo inategemea, lakini hiyo inategemea ni kati ya mume na mke.
Inategemea familia.
Familia ikoje, wewe mume umemleaje huyu mwanamke na mume kipato chako ni cha aina gani?
Ndiyo.
Lakini sisi all in all, sisi Waislamu tumeruhusiwa wanawake tufanye biashara, na ndio maana unaona hili Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Alhadi Musa Salum Naqshbandi, kwa kuangalia sasa namna mheshimiwa
Ala, umemtaja vizuri kweli. Umemtaja vizuri sana.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na serikali kwa ujumla wakihimiza kwamba Tanzania ya viwanda. Sasa Tanzania ya viwanda haijamwacha mwanamke nyuma.
Ndiyo, ndiyo.
Na si mwanamke labda asiyekuwa Muislamu na aliyekuwa Muislamu, hapana, wanawake wote. Kwa hiyo tukaona upande wa Waislamu na shekhe wetu wa mkoa akakaa na sisi chini, kamati maalum, basi tuweze ni namna gani sasa tunawafikia hao waliokuwa chini, waliokuwa kule katika mitaa, waliokuwa kule katika sehemu mbalimbali, labda Chanika, Vikindu, wapi, ambao yeye anakuwa anaona kama vile mimi sitaweza kufika sehemu ile ya mbali.
Wanawake wote.
Mfano mzuri tunaye dada AminaDesign hapa.
Ndiyo.
Yeye alianzia chini kabisa huko.
Kwanza Amina unafanya shughuli atakuja kutueleza.
Lakini sasa amefika sehemu kubwa nzuri tu.
Amina, unafanya shughuli gani na wewe mpaka hivi sasa unatolewa mfano?
Mimi ni mfanyabiashara, nauza nguo za kike.
Ndiyo.
Nimeanza sasa hivi mwaka wa 17 huu. Kwa hiyo baada ya kufanya kazi kwa muda wa miaka 17, ili uwe kwamba una mafanikio, inabidi kwamba mafanikio ya mtu ambaye amefika mbali ni kwamba unatakiwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia, iwe ni power, iwe ni elimu, iwe ni mali, unatakiwa sio iwe ya kwako peke yako, inatakiwa au ni mawazo mazuri, unatakiwa uyashare na wenzako ili watu wengine wote wapate faida.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikaona kwamba mimi kama mfanyabiashara kama Amina nimeshafikia hapa nilipofikia, lakini je, kitu gani ambacho kinaweza kikawavuta wengine wakainuka?
Wengine.
Kwa sababu kuna mwingine anaweza asifikirie kwamba hata Amina amefika vipi. Kwa maana hiyo kwamba nikaona hapana, lazima tuwaingize watu wengine ambao wanawake wengine wa Kiislamu waweze kutoka kwenye ule mfumo kwamba hawawezi kufanya kitu fulani, waweze kufika sehemu nyingine. Kwa hiyo nikaona kwamba bora tuwaingize hao wanawake wawe kwenye vikundi, kwa sababu unajua wanavyofanya mmoja mmoja, kwa mfano huyu mama ntilie anavyouza andazi hili, huyu mwingine anauza huku, anauza huku, unakuta kwamba wako yani pembeni pembeni pembeni, lakini unapowajumuisha pamoja, wakifanya kitu pamoja, wataweza wakiweka kama kwenye mfumo wa viwanda, wakaweza kuibrandi yale maandazi yao au mafuta yao ya nazi yakawa branded vizuri, ina maana kwamba wataweza
Kwa mfano wanazalisha nazi, wakajiunga kwa pamoja, wakazalisha nazi, wakaita kwa jina lao wanalolipenda wao.
kwa pamoja wanaolipenda wao wenyewe, ile itaweza kuwasaidia wao kufika mbali. Kwa hiyo nikaona wazo hili ni zuri, lakini siwezi kulifanya peke yangu.
Mwenyewe ndio.
Kwa hiyo nikaenda kwa Mufti, nikaenda kwa Sheikh Mkuu wa Dar es Salaam, nikampa wazo hili, na mashallah ni kiongozi ambaye hasiti unapompelekea wazo, hasiti kulifanyia kazi.
Ndio.
Yani moja kwa moja nilivyomwambia tu Sheikh Alhadi akanambia, Amina, wanawake wa Tanzania wanaingia kwenye viwanda moja kwa moja, na kusema kweli amesimamia, na mimi sio mwenyekiti wa warsha hii, Sheikh Alhadi ndo mwenyekiti wa warsha hii, mimi ni mratibu tu, lakini yeye ndo amehakikisha kwamba anakusanya wanawake, anaweza tuweze kwa pamoja tuwaweke, tuwape elimu kama alivyosema dada Sakina.
Ndio. Ndio.
Kwenye warsha tarehe 25 Januari kutakuwa na Tildo pale, kutakuwa na watu
Ndio. TIDO kwa maana wale watu wanaohusika na masuala ya viwanda.
ya viwanda watawaelezea wanawake pale ni jinsi gani ya kuingia kwenye viwanda.
Sawa?
Unakuta kwa mfano mtu labda anatengeneza mafuta nazi, lakini kwa sababu hana barcode, kwa unakuta kwamba anauza yale mafuta nazi, sasa imekuwa kama vile ya kujificha. Lakini kumbe angepata tu elimu ndogo ya kueleweshwa kwamba haya mafuta unatakiwa upeleke wapi, umuone nani. Ni jambo simple sana, lakini afahamu. Kwa hiyo kutakuwa na watu wa TRA vile vile, kutakuwa na shehe mwenyewe Alhad atasimama pale ili aweze kuelezea nafasi ya mwanamke wa Kiislamu katika uchumi, Na ni katika kutafuta. Bi Khadija radhiallahu anha alikuwa mfanya biashara, hakuwa kwamba ni mwanamke tu amekaa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo kwamba mfumo dume itakuwa kutokana na culture yetu sisi ya Kiafrika ambayo tulikuwa nayo. Lakini katika Uislamu kama Uislamu, mwanamke wa Kiislamu anatakiwa afanye biashara ili aweze kusaidia familia.
Sawa. Kwa uzoefu wako umeeleza miaka 17 ni mingi.
Ndiyo.
Hebu tueleze ni changamoto gani ambazo umekumbana nazo ili hawa ambao wanataka kuingia wavuke hizo changamoto ambazo umezipitia.
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi kwa sababu nilikuwa nafanya siku zote peke yangu. Unapofanya peke yako changamoto zinakuwa nyingi. Wapi kutafuta masoko, kufanya hivi, kufanya hivi.
Ndiyo.
Na pia vile vile ukiwa unafanya peke yako unakuta kwamba inakuwa ngumu sehemu nyingine kuingia ukiwa kama mwanamke. Ukiwa kama mwanamke wa Kiislamu kusafiri peke yako pia vile vile inakuwa ni issue. Kutafuta masoko peke yako inakuwa ni issue. Competition ya biashara pia inakuwa ni issue. Kwa hiyo unakuta changamoto ni nyingi, lakini kikubwa sana kwenye kazi au kwenye biashara ni kumwamini Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Ukhti Sakina Mshana. Sasa siku hiyo nani, tofauti na hawa hizi taasisi mbalimbali umesema watakuwepo TRA, mamlaka ya mapato, hawa watu wasimamizi wa viwanda vidogo vidogo watakuwepo BRELA, eh? Si ndio mmesema namna hivyo, taasisi mbalimbali katika kuwasaidia watu ili kujua namna ya kujiingiza kufanya kurasimisha biashara zao vizuri, eh?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Nani mwingine atakuwepo ili kusaidia jambo hili kwenda vyema? Ama tuseme mgeni rasmi ni nani kwenye shughuli yenu hiyo?
Kuna mgeni rasmi atakuwa makamu wa rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan atakuwepo, ni mgeni rasmi. Lakini kutakuwa na wageni wengine wengi sana.
Ndio, ndio.
Mawaziri mbalimbali, madiwani, wake wa waheshimiwa wastaafu, lakini na watu mbalimbali ambao tumetaka tushirikiane nao. Kwa mfano pia NHIF watakuwepo, watu wa bima ya afya watakuwepo, kwa sababu kuna wengi ambao wanadhani anayetakiwa akate bima ni yule mwenye pesa nyingi, kumbe hata kuna bima ya hali ya chini pia.
Watu wa bima ya afya.
Kwa hiyo hili nalo wanawake wa Kiislamu wakija pale watapata kuelewa. Lakini vile vile kitu muhimu, wanawake wajue hili ni jambo muhimu sana, kwa sababu kada alfakru an yakuna kufru, ufakiri ukizidi unaweza ukakufuru kabisa kabisa.
Ndio. Ndio. Nukuu za vitabu hizo. Nukuu za vitabu.
Ehe. Ufakiri ukizidi sana ama umaskini ukizidi unaweza ukakufuru, maana utakuwa husikii Mungu anasema nini, husikii la wazazi la nini, unaweza ukaamua kufanya lolote lile.
Si unabaki kuwa mnyonge, unaona kama umetengwa.
Lakini kama mwanamke atajishughulisha, anaweza akasaidia majukumu mbalimbali pale nyumbani, ya chumvi, watoto ada ya shule, madaftari, kwa hiyo na hata baba akapata ile ahueni.
Sawa sawa.
Lakini wanawake tuwaambie wote, wanawake wa Kiislamu, wale wajasiriamali wadogo, wajasiriamali wakubwa, popote walipo, jitahidini muhakikishe mnafika katika hii warsha. Ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Warsha. Muhimu sana.
Hata hivyo pia mjue ni bure kabisa, hakuna kiingilio. Na tunaomba mfike mapema saa 1, saa 2 kasoro watu wote tu tumekushaingia kabla mgeni rasmi. Hii itapendeza zaidi kuonyesha hata ile nidhamu.
Shule yenyewe inafanyika wapi?
Diamond Jubilee.
Diamond Jubilee. Oh, sawa sawa.
Na chakula cha mchana kitakuwepo.
Aha, shughuli yenyewe kumbe inaambatana na madikodiko.
Chakula cha mchana.
Na haya hailipiwi kumbe.
Hakuna
Hakuna kiingilio chochote.
Sawa sawa.
kiingilio.
Mama Amina, ulikuwa unataka kujazilia jambo kuhusiana na maongezi aliyozungumza ukhti kuhusiana na shughuli yenyewe hiyo.
Yani kuongezea tu kwamba mbali na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, vile vile kutakuwa na viongozi wengine wa serikali kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Paul Makonda.
Ndio.
Vile vile kutakuwa na Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye unajua wakati atakuwepo kutuweza kutupa elimu zaidi kuhusiana na afya, kwa sababu unajua wakati mwingine changamoto ambazo tunazipata wafanyabiashara wadogo wadogo, Naongelea watu ambao yani wafanyabiashara wa kiwango cha chini kabisa.
Ndiyo.
Anaweza akawa mfanyabiashara, anafanya vizuri, ana nia njema kabisa kufanya kazi na amepata faida yake vizuri kabisa, lakini matokeo yake ameshapata hela yake, anataka aendeleze mtaji wake, mara mtoto anaumwa, mara sijui shangazi amefariki nani, kwa unakuta tena pesa ile ile inatoka kwenye mfuko wa kwenye biashara inaanza kuhudumia tena afya.
Ndiyo.
Unaona, kwa unakuta kwamba katika hili warsha hii vile vile au katika hii kongamano hili yani kwa mfano Mheshimiwa Ummy Mwalimu ataweza vile vile kutuelezea au kutuambia ni jinsi gani huduma ya afya inavyofanya kazi.
Kongamano hili linalokusanya wakina mama, umuhimu wa bima
Na vile vile hiki kitu ambacho tunachokifanya ni kwamba cha ujasiriamali wanawake na viwanda, huyu mfanyabiashara mdogo mdogo vile vile tutampa elimu na tutamsaidia vile vile kumpa bima, ili kwamba akishafanya kazi yake aende wapi, kwa sababu wengi wanakuwa wanashindwa hapo kwa sababu changamoto ni nyingi, hela anayopata ni kidogo, lakini ataamka vipi kutoka pale kwenda sehemu nyingine?
Sawa sawa. Nakushukuru. Wakati tunamalizia malizia, moja ya shida nyingine ambayo hamkuisema ni mitaji, na taasisi hizi zinazotoa mikopo riba yao ni kubwa.
Ndio.
Vipi nyie mnakuja na mambo gani ama watu gani ambao mmewalika kuja kuzungumzia kuhusiana na masuala haya ya taasisi za mikopo na namna ya kupata mikopo yenye riba nafuu?
Unajua, warsha yenyewe ni ya siku moja na masaa yake ni machache. Kwa hiyo haiwezekani vitu vyote vikawa vimeelezewa pale kwa pamoja kwa wakati mmoja.
Sawa.
Lakini Mufti ambaye ndo mwenyekiti wa warsha hii na hili ambalo Shehe mkuu wa mkoa ambaye ndo shughuli hii ni ya kwake na ndio ambaye ameweza ku organize kila kitu. Yeye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kujua kipato hichi cha wanawake, kipato hichi kuweza kuwawezesha au wanawake wadogo wadogo kitapatikana wapi? Kwa sababu sisi Waislamu mashallah, Mwenyezi Mungu ametujalia ile system ya zaka. Kwa hiyo inawezekana vile vile yeye anaweza akawa na wigo mkubwa wa kuweza kujua wapi anaweza akapata na akawasaidia wakina mama. Ndio maana unaweza ukawa na wazo zuri lakini usiweze kuwawezesha watu kwa sababu unahitaji uende kwenye sehemu ambayo husika ili iweze kusaidia. Kwa hiyo wanawake watapewa elimu siku hiyo, lakini baada ya kupewa elimu wataweza kujiandikisha. Kwa hiyo kila mtu atajiandikisha kutokana na kitu gani anapenda kufanya au kitu gani anafanya kwa siku hiyo. Baada ya hapo tutafanya sasa warsha nyingine tena ya kuwaita wale kina mama kulingana na kile ambacho wamekichagua, ili sasa tuweze kujua wataweza kuwezeshwa vipi kutokana na talent ambayo waliokuwa nayo.
Ndiyo. Ukti, watu mmeamka kweli na mmeamka sana.
Naam. Sana. Sana.
Mnakimbia, mnataka kuhakikisha kwamba habaki mtu.
Alhamdulillah.
Tusiache nyuma. Abaki mtu.
Habaki mtu. Tunamaliziaje?
Tunamalizia kwanza kwa kuwashukuru viongozi wetu, hasa Sheikh wa mkoa, lakini na serikali kwa ujumla, kwa kuliona hivi kuna umuhimu na sisi wanawake tukaenda mbele, hasa tukakimbizana na Tanzania ya viwanda, wanawake na Tanzania ya viwanda.
Sawa.
Kwa hiyo wanawake tunaweza hata tusipowezeshwa. Kubwa zaidi ni kuwahimiza wanawake wote, kila mmoja kuhakikisha hiyo siku hakosi, anahudhuria, kwa sababu unajua kule kujifundisha na kukutana na watu mbalimbali utapata vitu muhimu ambavyo vitaweza kukusaidia.
Ndiyo. Sana sana sana.
Kwa hiyo hakuna kiingilio, ni bure na chakula cha mchana kitakuwepo, isipokuwa wao ni kuwahi mapema sana pale ili kuweza kuendana na ule utaratibu ambao tunaufanya pale nje na ratiba tuliyoipanga pale.
Kuendana na ratiba ambayo imepangwa. Nawashukuru sana Hajati Amina Plummer maarufu AminaDesign, nawashukuru sana.
Asante sana.
Ukhti Sakina Mshana, hawa ndio wenyewe walioandaa warsha hii ya wanawake wa Kiislamu katika eneo hilo la ujasiriamali, ambapo mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa rais wa serikali ya Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan.
Shukrani.
Lakini mkumbuke mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi jamani, mjitokeze na wanawake kwa wingi.
Hamna
Napumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi.
Sawa sawa.
Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamaly Hashim.